Katika juhudi hizo ambazo zinafanyika, Mheshimiwa Katibu, hapana shaka maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu yanahitaji kwenye njia iliyonyooka. Hivi karibuni mchezo uliopita, kwa maana mchezo wa Simba na Yanga, baada ya mchezo kulikuwa na taarifa mbalimbali hususan zile zenye viashiria vya rushwa kwenye mchezo ule. Neno la serikali kutokana na taarifa hizi kuenea katika kwamba kulikuwa na viashiria vya rushwa kwenye mchezo ule ambao Yanga walishinda magoli 5-1, ni lipi neno lenu kama serikali?
Kama kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, bahati nzuri nchi yetu ina taasisi zinazoshughulikia masuala ya rushwa. Kwa hiyo kama kuna viashiria vyovyote vya rushwa, tunayo taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Taarifa zinaweza zikapelekwa kule, watafanya uchunguzi, ama kama wameshapata bila shaka watakuwa wanachunguza, watakuja watatueleza kama kuna watu ambao walifanya vitendo vya rushwa ama kulikuwa kuna vitendo vyovyote vya ukiukwaji. Kwa hiyo taasisi zipo, na mimi nitoe wito kama kuna mtu ana taarifa za kuwepo kwa vitendo vya rushwa, hivyo ni vitu visivyokubalika michezoni. Sasa badala ya kuzungumza tu barabarani, twende tukatoe taarifa TAKUKURU. Wale ni wataalamu, watachunguza, watathibitisha, watakaotiwa hatiani sheria zitachukua mkondo wake, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria.
Hapo hapo tukisalia hapo hapo, manake ukiangalia kipimo cha soka la nchi yetu manake ni Simba na Yanga. Baada ya mchezo ule kumekuwa na mgogoro kwa upande wa Simba kama alivyosema mwenzangu hapo. Nataka nifahamu, wewe ni mtu wa mpira, kwa namna ambavyo ulitizama mechi ile kiufundi zaidi, yale magoli, unadhani ni kama unavyosema viashiria au kulikuwa na kuzidiwa kwa maana ya quality?
Mimi nimeangalia mchezo na nisingependa niingie kwenye mambo ya mabishano ya ndani ya timu. Hayo ni ya kwao wenyewe, hayo mimi siwezi kuingilia. Mimi kama mtu ambaye nilikwenda pale nikiwa huru, na unajua mimi nimejaliwa, mimi ni mpenzi wa maji maji. Kwa hiyo sipati pressure ya Yanga na Simba. Kwa hiyo sisi tuliona mchezo ukaisha kwa matokeo tuliyoyaona. Baada ya hapo kama kuna kitu chochote kilikwenda tofauti, basi kuna vyombo, kuna shirikisho la soka Tanzania TFF, wana taratibu zao. Kama kuna ukiukwaji wowote, basi wao wana mamlaka hayo ya kushughulikia. Kuna mamlaka ambayo pia yako kwenye taasisi za kupambana na rushwa kama kuna vitendo hivyo vya rushwa. Lakini kama kuna mambo yale yanayohusu serikali, mtu angeambia labda pengine uwanja ulikuwa na shida, mimi hapa niulizwe. Lakini sisi tulihakikisha uwanja wetu uko vizuri, na nyinyi wenyewe mmeona pambano la Yanga na Simba limetrendi duniani kote. Kuna watu wameangalia uwanja wa Benjamin Mkapa ile pitch wakasema, is this pitch in Africa? Yaani mtu haamini kama tuna uwanja kama ule Afrika. Sasa mimi nawaambia bado hawajasema. Yaani pale tuko 30% bado hawajasema. Tutakapokamilisha hiyo Benjamin Mkapa, yani sasa sijui watasema nini. Kama pale 30% tu wameshasema Afrika nzima, oh, is this Africa? Si wanashangaa, yani wachezaji wana slide kama wako Ulaya, eh? Bado yani uwanja uko kwenye matengenezo.
Turudi jana. Jana tunaona JKT Queens wamecheza kule. Lakini baada ya kupatikana kwa ile penalty niliona kuna sehemu umecomment ukasema bwana refa kama kazingua hivi.
Refa alituzingua bana.
Eh?
Potelea mbali. Refa katuzingua bana. Unatoaje umeme haraka haraka? Kwa sababu kwanza ukiangalia, bwana mimi sitaki kuingia huko. Lakini nataka kusemaje? Zile kadi nyekundu ndio zilizotudhoofisha. Zile zilitudhoofisha kwa sababu kama zisingekuwa zile kadi nyekundu, mimi na uhakika JKT Queens jana wangefanya kitu. Kwa sababu timu kama imecheza karibu dakika 30 za kipindi cha kwanza ikiwa na pungufu ya mchezaji mmoja, imecheza karibu dakika 30 za kipindi cha pili ikiwa na upungufu wa wachezaji wawili. Sasa unacheza na timu kali kama Sporting Club Casablanca. Manake ni kitu, lakini uliona wale watoto jinsi walivyokuwa wanatiririka, mpaka wale watangazaji wanaotangaza ule mpira wenyewe wakawa wanasema yani hawa wanacheza kama vile wako wote. Manake ile spirit waliokuwa nayo. Na hapo wachezaji kama sita hivi wa JKT Queens waliondoka wakaja kwenye Tanzanite Queens, kwa sababu walikuja huko kwa sababu hii sasa ni timu ya taifa, ile ni timu ya klabu. Kwa kipaumbele ni timu ya taifa, wakaja huku. Lakini right na hawa sita wangekuwa pale, ule mziki walikuwa watoki wale. Wale wasingetoka pale. Yani
Mheshimiwa Katibu, neno lako la mwisho sasa, manake turudi pale pale kwenye mioyo ya mashabiki, bado wamekuwa wavivu sana kwenye kukubaliana na matokeo ya uwanjani, hususan hiki kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, migogoro ya hapa na pale. Wito wenu kama serikali kwa mashabiki sasa kuhusiana na matokeo kama haya, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu tunafahamu na matokeo matatu.
Wakati mwingine mashabiki wache waseme, unajua ndio ladha yenyewe ya mpira, wacha wabishane na yenyewe inaleta burudani. Leo niliwaona Walikuwa wanapiga supu pale, sijui kuna watu wengine wanapewa vipande vitano, wengine kimoja. Ndio ladha yenyewe, sio vita. Na mimi nimefurahi, nimeona pale kuna wapenzi wa Yanga wanakunywa supu na wapenzi wa Simba wamekwenda wanakunywa supu, ndio burudani. Unajua michezo ni furaha. Kwa hiyo ubishani ule na wenyewe ni sehemu ya furaha, pamoja na kwamba kuna wengine wanaumia, lakini ndio furaha yenyewe, kwa sababu kuna siku nyingine Yanga naye alishawahi kupigwa. Naye alishakalia nyingi. Kwa hiyo sasa hii zamu hii ilikuwa ni ya Simba, basi ndio ladha yenyewe.
Na hii ndio inaongeza ule ukubwa wa mchezo wenyewe.
Na mimi nataka kuambia hizi dabi ni bahati mbaya tu huko mikoani mpira umepungua kidogo, lakini kwa mfano mimi natoka Songea. Songea pale kulikuwa kuna dabi ya Majimaji na Zimamoto. Yaani usifanye mchezo hii ya Yanga na Simba cha mtoto. Ndio maana mimi kila siku nasema watu waende wakaweke mzigo, wakaweke hela kwenye timu hizo mikoani, kwa Wanalizombe huko, uende sijui Bandari Mtwara, Reli Kigoma, Pamba ya Mwanza, sijui Mirambo Tabora, zilikuwa nyingi, ni nyingi zipo, ziko mikoani huko timu.
Wanalizombe hao.
Hizi timu bado zipo. Watu waende wakaweke, shida zinapata shida ya pesa. Wakaweke, ziko dabi nzuri kule. Yani hiyo dabi iliyokuwa inapigwa pale Majimaji Stadium kati ya Zimamoto na Wanalizombe, yani usifanye mchezo. Yani siku hiyo kwanza watu yani wanafunga siku tatu. Mimi najua kuna watu pale wamewekeana nyumba, nyumba zimeondoka. Hasa dabi ya Tanzania hatujaonyesha hata gorofa moja watu wamewekeana. Kuna watu walikuwa wanawekeana nyumba. Leo Majimaji hatoki, mtu anaweka nyumba hii, akifungwa tu chukua hii hapa.
Wengine huko wanawekeana vijola, wanasema akifungwa anavaa kijola.
Zimamoto, Majimaji. Sasa mambo gani ya kijola bwana, nyie wanaume wa damu situzingue.
Wakati huu tumetazama mchezo wa Under 20 timu ya taifa kwa upande wa wasichana. Tumetoka sare dhidi ya Nigeria. Ni mchezo ambao kimsingi ni wa ushindani kwa sababu ni kutafuta kufuzu kwenye michuano mikubwa ya dunia. Tuambie kama serikali mlichojivunia kwenye mchezo huu, lakini mipango iko namna gani?
Kwanza niwapongeze sana Tanzanite Queens. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mgumu. Nigeria ni timu ngumu na wote tumeona wachezaji wao uwanjani. Lakini vijana wetu wamepambana, wamepata sare, sio kitu kidogo. Hii timu kuwakumbusha tu watu ilishatufunga 6 na ikatufunga 4. Kwa hiyo jumla ilishatufunga mabao 10. Leo kuwasimamisha kwa moja moja lilikuwa ni jambo zuri kwa vijana wamefanya kazi kubwa kwenye mchezo huu wa kwanza leo. Watarudiana nao tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 kule Abuja, Nigeria. Kwa hiyo benchi la ufundi wameona namna gani wataimarisha, maeneo gani wataimarisha. Matumaini yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri kule Nigeria katika pambano la marudiano. Lakini kubwa zaidi ni kuwapongeza na kuwapa salamu. Nilipokuwa nazungumza nao kwenye chumba cha kubadilisha nguo, nimewapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawapongeza sana. Bahati nzuri alikuwa anafuatilia. Uzuri ni kwamba tuna rais ambaye anapenda sana michezo. Na unajua hizi timu za wanawake ndio timu zake za moyoni kabisa. Kwa hivyo alikuwa anafuatilia mchezo, anawapongeza sana, anawatakia kila la heri katika pambano lao la marudiano. Lakini zaidi pia amezipongeza na timu zingine ambazo pia zinashiriki michuano mbalimbali zikiwakilisha nchi yetu. Jana tulikuwa na JKT Queens kule Ivory Coast, bahati mbaya matokeo ya kwa upande wetu, lakini wote tumeona kadi mbili zile nyekundu zilinyong'onyesha timu na hatimaye tukapoteza ule mchezo. Lakini timu zetu nyingine zinaendelea. Hivi ninavyozungumza, timu yetu ya taifa ya wakubwa, Taifa Stars, iko kambini inajinoa kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili tarehe 18 na tarehe 21. Tuna mchezo Marrakesh kule Morocco tarehe 18 tunacheza na Niger, pambano ambalo litafanyika tarehe 18 usiku, lakini tarehe 21 tunacheza Benjamin Mkapa na Morocco. Kwa hivyo kutokana na ukaribu wa hizi siku, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kutoa ndege. Anatoa Airbus A220-300, ama kwa Kiswahili Airbus A220-300. Ile ndege ina uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 160. Kwa hiyo itachukua timu yetu itaipeleka Marrakesh, Morocco, watacheza tarehe 18, itawasubiri. Wakimaliza mchezo inaondoka nao. Hii ndege itaondoka hapa Dar es Salaam tarehe 16. Tarehe 16 watakwenda kule, tarehe 18 watacheza. Baada ya kucheza tarehe 19 watarudi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakabili Morocco tarehe 21. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ukiangalia ukaribu wa hizi tarehe, timu yetu ingeweza kupata madhara makubwa, mojawapo ikiwa ni kupoteza nguvu za kucheza hasa kwenye pambano la pili, kwa sababu wangetumia muda mrefu kusafiri kutoka hapa mpaka Marrakesh Morocco kwa kutumia usafiri wa abiria Ndege za abiria ni zaidi ya saa 10, wakati ukitumia ndege yetu ile Air Tanzania A220-300 ni 5 hours au masaa 5, saa 5 ama chini. Kwa hivyo utaona ni namna gani ambavyo inaweza kutusaidia kuiweka timu yetu vizuri, na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sasa TFF wanaratibu namna ya kwenda huko ili mashabiki ili timu iweze kwenda huko kwenda kushiriki mchezo huo.
Hapana shaka tunaweza kusema ni zile juhudi za serikali katika kuendeleza michezo kwenye nchi hii.
Ni juhudi kubwa za kuendeleza michezo na wote mnaona pamoja na kuandaa timu. Sasa hivi tupo kwenye kazi kubwa ya kutengeneza miundombinu, kukarabati na kujenga mipya. Kwa sababu tunakwenda kuwa wenyeji wa AFCON 2027 baada ya kushinda ile bid kule Misri. Kwa hiyo hivi sasa tunavyozungumza tayari joto linaendelea, tunaendelea kufanya kazi ya kukarabati Benjamin Mkapa. Kuna ukarabati unaendelea pale mkubwa, lakini tumeanza maandalizi ya ujenzi wa viwanja viwili Arusha na Dodoma. Lakini pia kukarabati na viwanja vingine vya mazoezi. Kuna mahitaji makubwa kwa ajili ya AFCON, lakini pia kuongea na wadau waweze kuimarisha miundombinu mingine, hoteli na sehemu mbalimbali za utalii, ili michuano itakapofanyika watu waje kuacha pesa hapa Tanzania. Na mimi nitoe wito, maandalizi watu waanze leo, tusisubiri 2027 ndio mtu unaanza kukimbizana kutafuta tofali la kujenga hoteli. Kama ni hoteli ya kitalii ijengwe sasa. Kama ni kitu chochote ambacho nadhani ugeni utakaokuja wakati huo utakuja kukitumia, basi tuanze sasa. Na tukumbuke katikati hapa pia tutaandaa CHAN. Tutafanya CHAN, tutakuwa wenyeji hapa. Kwa fursa ziko nyingi, na mimi niwakaribishe sana watu wawekeze kwenye vitu vyote ambavyo vinaambatana na shughuli za michezo na burudani, kwa sababu haya mambo yako mengi. Tumetoka kumaliza Access jana, wote mmeona manguli wakubwa kabisa wa muziki duniani walikuwa Tanzania, na matukio mengine mengi. Tuna tuzo za filamu zinakuja mwezi Disemba huu, tuna tuzo za wanamichezo zinakuja mwezi Januari, tuna matukio mengi, lakini kubwa zaidi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo sasa hivi tunaandaa mpango kabambe wa kutafuta wadhamini wakuu wa timu za taifa. Tunataka tupate wadhamini wakuu wa timu za taifa, wazidhamini timu zetu, na wadhamini hawa watatambulishwa na viwango vya juu vya uongozi. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo watu wajitokeze, waje wadhamini timu zetu. Wakati mwingine ni aibu Tanzania, timu zetu zinakwenda kusafiri nje, haina udhamini mkubwa, wakati nchi yetu ina wafanyabiashara, ina wawekezaji, ina taasisi mbalimbali ambazo zinahitaji kujitangaza ndani na nje ya nchi. Njooni mdhamini timu za taifa, tunazo timu nyingi. Ukiacha kwenye soka zipo za riadha, zipo za ngumi na michezo mingine mingi ambayo watu wakijitokeza kuja kudhamini na uhakika hawatajutia udhamini wao, lakini pia watakuwa wamekuza michezo yetu.